Jana tulipokuwa Kasulu vijijini na tulipofika Kasulu mjini, yuko ndugu yetu ambaye ni diwani aliyesimamishwa kwa miaka 3 na uchaguzi haujafanyika. Leo asubuhi nimefanya mawasiliano ya viongozi wa serikali, wote kwa pamoja wamekiri kata ile inatakiwa iwe na mwakilishi. Ni makosa kutokuwa na mwakilishi, kwa kuwa mwakilishi yupo kwa mujibu wa katiba. Na jana nilimwambia aje hapa. Tulichokubaliana na viongozi wa serikali, tutaleta timu kutoka taifa itakayokuwa chini ya ofisi ya mkuu wa mkoa. Timu hiyo itachunguza mambo yote ya migogoro ya ardhi iliyopo kwenye hiyo mipaka, migogoro ya vitalu, migogoro ya mashamba. Na kwa sababu kuna timu ya mawaziri ishawahi kupita ikaandika ripoti, timu hiyo itajiweka mahususi kwa mkoa wa Kigoma ili kuhakikisha wananchi wanapata majibu kwa wakati. Kwa hiyo niwaombe wananchi wa Kigoma mlizie pia tukamilishe utaratibu. Ofisi ya naibu waziri mkuu itahusika kwenye kuratibu na kuhakikisha kwamba wataalamu wao wanakuja chini ya ofisi ya mkuu wa mkoa, na chama chetu kwenye ngazi ya mkoa na wilaya na kata kishiriki kikamilifu ili kuhakikisha haki za wanyonge zinapatikana.